Na anga ya mtu usidanganywe. Hata utoke hapa uende Rwanda ama wapi, anga ya mtu inapelekanaga na mtu kama kifuli yako. Anga yako inapelekana na wewe kama kifuli, vile kifuli yako inapelekana na wewe. Sasa wine inapoingia, that new wine inapoingia kwa mtu, anapoikubali ingie kwa chombo fulani ama hiyo container mzuri, ndio itamsaidia siku za ubaya. Bwana asifiwe. Hii ndio itamsaidia, ndio itakupatia uwezo wa kupigana na mkuu wa anga, ndio itakusaidia kudelete zile vitu zote zimewekwa kule, umewekewa. Nilikwambia, ninaanza na kukwambia unapolala, even today ukilala, kuna wale watu watakuzungumzia, kuna wale watu wako against wewe, kuna wale watu walianzana na wewe. Ka kijana kama haka ka Cyprian huyu sasa hakuna kitu anajua, anaweza wekewa anything. Aikuja kuinuka hivi, anapata baba hakuwa mlevi, lakini yeye ni mlevi. Baba alikuwa mzee wa kanisa, lakini yeye ameenda kwa vitu zingine. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa ile kitu ambaye atakufundishwa ingie ndani yake, ndio itamsaidia kupigana ile vita. Because ni watu wengi sana ambaye hawakuwa wanampenda. Yale mazingira alilelewa inamzunguka ni mazingira ambaye haiko poa. Sasa atapigana vita hiyo, huyo wine ama hiyo Roho Mtakatifu, huyo Roho Mtakatifu anapoingia ndani yake, anapopata space, ndio ataanza kupigana hiyo vita, akitoa, aki-empty, akimsaidia, akifungua zile vitu zote ambaye zimefungwa. Because ukilala, jina la Bwana libarikiwe. Ukilala kuna mambo mingi sana waga ina happen. Listen. Nyumbani kuna vita, kazini kuna vita, kanisani kuna kila mahali. Kila mahali. Hakuna mahali hakuna vita. Sasa hawa wakuu wa anga, huyu mkuu wa anga ambaye anakufuatanga ndio utakuwa na space. Mimi nahurumiaga yule sana. Mtu hajaoa na mwingine hajaolewa. Kazi yake sasa ni ignorance, because Bible inaongeaga sana kuhusu ignorance. Haelewi ni nini ataenda kupata. Bwana asifiwe. Biblia huwaga inasema hivi. Naongeaga na nani aliniambia hivi, Mama Wambui, Mama Mbogo aliniambia siku nyingine, si unajua nilikuwa nakuja kesa. Sasa niliweka mipaka juu ya family. Jina la Bwana libarikiwe. Na Bible inasema hivi, unaweza sababu Mungu, lakini ukipata family ikuzuilie, na si kusema hautamuona Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Si kusema hautamuona Mungu. Lakini ule mtu ambaye hana family anavaa kwanza kulala 24/7 akimtafuta Mungu mpaka ile siku ataingia kwa family, na akiingia kwa family apate nafasi aendelee na kumsafu Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Na pia Biblia inasema, Biblia huwaga haijajichanganya, inasemanga na wale watu wabaye wazee watalala waote ndoto, and youth waone maono. Na wale watu wanaona maono ni wale watu ambaye hawajalala. Maono na ndoto ni vitu mbili tofauti. Maono ni ya ule mtu ambaye siku nyingine Jose nilimwambia utarudi maombi hapa. Unajua mimi wananiachiliaga maneno mengine. Kaniambia si unajua mimi niko na kazi nyingine. Usiku aliniambia jana nilikuwa hapa na juzi ya tatu siwezi kuja, bado kuna kazi nyingine inaningoja hapa. Nikamwambia basi enda ukafanye. Uniambie mtu kama huyo akiniambia hivyo ni kuniua, ni kuniangamiza. Ati bado niko na kazi nyingine. Jana si nilikuwa hapa Sunday.
Na Monday, leo siwezi rudi, bado niko na kazi nyingine nafaa kufanya usiku. Naambia basi enda ukafanye. Bwana asifiwe. Naonaga kijana akijifanya namhurumia sana. Because hajui ni nini hiyo. Kuna mtu tulikuwa tunasafu na yeye akaniambia, ule mzee alikuwa pale anaitwa Sami. Alikuwaga, ninamwambia Sami, huyo pastor uliona hapa akilia. Siku nyingine tulikuwa naye hapa juzi, tulikuwa na mkutano wa mapasta. Nilikuwa namwambia Sami, mimi nilikuwa kijana, watoto wake ni wakubwa, mtoto wangu ni mdogo. Tulianza naye. Baadaye akashikwa na zile vitu zinamshikanga. Sasa nilikuwa namwambia Sami, siwezi chukua speaker ukiwa hapa. Kwa nini? Naambia mimi siwezi chukua kwa sababu mimi nikiwa youth nilibeba speaker. Wewe ulibeba nini? Wewe ulibeba uganga. Si ulienda kwa waganga? Si ulienda ukakunywa pombe? Ulisafu Mungu siku gani? Hakuna. Sasa alikuwa anajua every Saturday lazima akuje abebe speaker ateremshe. Huko tulikuwa tunaenda na huko chini na viti anazibeba. Alikuwa mzee mzuri. Kila mtu akifanya uzuri wake ikumbukwe. Jina la Bwana libarikiwe. So alikuwa anafanya kazi hiyo. Anga yako unafaa kuichunga sana. Anga yako unafaa kuichunga sana. Na before uingie utafute wine, before hii wine iachiliwe, unafaa kwanza kuempty yourself. Unafungua roho yako, unatoa zile vitu zote, because watu wengine ni kupadiwa, anapadiangwa vitu, anapadiwa kitu kwa njia, kwa safari na hakuwa anajua ni nini hiyo anapadiwa. Sasa akipandiwa inaanza kudhuru maisha yake. Nisomee Luke chapter 5 verse 37 ndio tusome Isaia nimalizie.
Luka kifungu cha 5 mstari wa 37. Wala watu hawatii divai mpya katika viriba vikuukuu, kwani hiyo divai mpya itavipasua hivyo viriba. Divai itamwagika na viriba vitaharibika.
Jina la Bwana libarikiwe. Usiweke hiyo divai kwa viriba kuukuu ama chombo. Usiweke divai. Hiyo divai mpya usiweke. Kuna baadhi ya mambo ambazo utaachana nazo. Kama unataka mkuu wa anga ule anakutesa aondoke. Because hawezi ondolewa na masomo. Jina la Bwana libarikiwe. Once unapoingia kwa mambo ya kiroho, mkuu wa anga ule anatesa maisha yako. Na niliambia kijana pale nikamuelezea, unaona hizo shida ziko kwenu? Nilikuwa namuelezea pale ule jamaa wa keyboard. Mwambia unaona hii mashida uko naye, baba alizaliwa akaipata huko. So hauna mandatory yoyote ya kutoa, hauna uwezo ya kutoa hizo vitu zote unaziona. Sasa ile kitu utafanya, utaenda uweke msingi yako kwa ile msingi wa Yesu Kristo ndio akupigania hii vita. Because sio mambo unaiona inakorogana na wewe, ni mambo ambayo ni ya kitabu na iko huko, na huwezi ukaifanya yote iondoke. Sasa weka msingi yako, hamisha msingi. Nilikuwa namwambia hamisha msingi yako, hamisha msingi yako, uhamishe msingi, uweke msingi yako kwa Kristo. Bwana asifiwe. Ama wewe unafikiria utapigana na hawa wachawi wako kwenu uwamalize?